Kiukweli TID ni mtu mwenye kupenda shari sana. Kiukweli TID hana uvumilivu, muda wote amekuwa ni mtu anapenda ugomvi. Kila siku tunasikia taarifa zake za ugomvi, kagombana na huyu, katukanana na huyu, kwenye interview kapayuka hili, katukana hili. Ni mtu ambaye hachagui sehemu ya kuzungumza, hachuji maneno yake anayoyazungumza sehemu yoyote, popote, wakati wowote. TID akiamua kuzungumza pumba, anazungumza tu bila kujali lolote. Sasa tujikumbushe kidogo, mwaka 2008 TID aliwahi kwenda jela, na jela alihukumiwa mwaka mmoja kutokana na kosa la kupiga na kujeruhi na kuleta fujo klabu. Alimuumiza mtu mmoja anaitwa Beni, ikapelekewa kufunguliwa mashtaka ya kujeruhi na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku hakimu akaamua kwamba TID aende jela kutokana tu na ushahidi umejitosheleza. Alienda jela, maskini ya Mungu TID, lakini mwisho wa siku alipokuja kutoka, maisha yakaendelea, bado akawa ni mtu ambaye anashindwa kujifunza. Yawezekana wakati mwingine tunasema labda tukio la TID kwenda jela na kutoka ndo tukio ambalo limemfanya TID amekuwa nunda kabisa, kwa sababu baada ya kutoka jela ndo akawa amevurugwa kabisa. Kila kona kwa kuna taarifa za TID, kafanya hili, kafanya lile, kafanya hili, kwa hakuna amani juu ya TID. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2010 kama sijakosea, TID aliingia matatani na mchezaji maarufu wa mpira wa kikapu Marekani ambaye ni Mtanzania Hasheem Thabeet, kutokana tu na fujo ambazo TID alizianzisha alipokuwa huko klabu. Inasemekana walikuwa wanang'ang'aniana mwanamke na vitu kama hivyo. Kwa hiyo TID alichezea mitama kweli kweli, makofi, na inasemekana TID alizimia kwenye ule ugomvi, lakini bado TID ameonekana ni mtu ambaye hakomi, hajifunzi kutokana na yote ambayo yanaendelea. Na hapa katikati, wakati jina la Simba, jina la mnyama linafanya vizuri, la Diamond Platnumz akaibuka akataka alete shida, alete tafulani kwamba yeye ndo mnyama, yeye maneno mengi sana. TID akawa, yani kwa kifupi, TID ni mtu wa shalishali muda wote. Na hivi karibuni pia TID aliingia kwenye matatizo mtaani kwake, alipigwa na washikaji zake kabisa na aliumizwa vibaya. Yote hii kutokana tu na fujo ambazo alizileta sehemu ambayo walikuwa wanakunywa, akaingia matatizoni, akapigwa kweli kweli, ikapelekea mpaka akaenda kujifunza boxing, namna gani ya kupambana. Yote hii ni kutaka kuonyesha kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wako tayari kwa lolote muda wowote kwa ajili ya mapambano. Kwa hiyo TID amekuwa ni mtu wa fujo sana. TID si mtu wa amani popote pale, lazima tulifahamu hili. Kwa hiyo wakati mwingine TID anajipotezea fursa zake yeye mwenyewe kwa sababu tu ya maugomvi ya hapa na pale yasiyokuwa na mbele wala nyuma. Kwa hiyo heshima yake inakuwa inashuka. Yani kwa kifupi, TID si mtu mzuri, huo ndo ukweli. Na hii pia yawezekana kutokana tu na zile stori ambazo walikuwa wakizisema TID ni mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya. Zilikuwepo stori hizo, yawezekana pia ndizo ambazo zinaendelea kuiharibu akili yake. Sasa juzi tu hapa imevuja klipu nyingine, TID alitaka apigane na msanii mwenzie ambaye ni G Nako, walikuwa saluni. Sasa inaonekana kuna nyimbo ambazo G Nako hakutaka zipigwe wakati wapo pale saluni, akawa anamuhimiza mtu azime zile nyimbo ambazo zilikuwa zikipigwa pale saluni. TID akapayuka, akaanza kuleta maneno maneno, hauzimu wimbo, kwa hiyo kukawa hakuna amani. Kwa hiyo TID alikuwa amejiandaa kuleta fujo kwa G Nako, lakini G Nako alitumia busara, hakutaka kuleta neno lolote. Baada ya TID kuanza kupayuka, G Nako akakul, hakuongea lolote. Kwa hiyo issue ikawa kama hivyo ambavyo imekuwa. Ndio maana nikasema leo tujaribu kutazama nini kinamsibu TID. TID ni mtu wa namna gani? Je, TID ni mtu ambaye ana upungufu wa akili kichwani? Mbona matukio ambayo TID anayafanya si ya kawaida kabisa, si ya hadhi aliyo nayo. Moja kwa moja anaonyesha kwamba TID hayuko sawa, na kama anaamini yuko vizuri kwenye akili, basi matumizi ya madawa yanaweza yakawa yanampoteza kwa namna moja ama nyingine. Ndugu mtazamaji wa Bongo Leo, unaweza ukasema lolote kuhusiana na haya ambayo mimi nimeyazungumza yanayomhusisha TID. Inawezekana na wewe leo ukaungana na mimi tukasema kwa pamoja juu ya kumbadilisha TID. TID amekuwa ni sikio la kufa, basi atakuwa ana matatizo ya akili. Kwa nini ni mtu ambaye kila kunapokucha ugomvi ni yeye? Basi usisite kuandika komenti yako.
Oya badilisha
Kama vipi kinanuka? Eh bana, msione tena. Eh bana, ngoma ipigwe. Eh bana, ngoma ipigwe.
Oya badilisha ngoma babu. Oya babu, sishakwambia toa ngoma hizo, weka ngoma nyingine. Mbona kwa kama tunakuwa tuelewani?
Sikiliza, sikiliza, ngoma itoki.
Badilisha ngoma. Oya badilisha
Kama vipi kinanuka? Eh bana, msione tena. Eh bana, ngoma ipigwe. Eh bana, ngoma ipigwe.
Oya badilisha ngoma babu.